Na mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Karibu katika hifadhi ya taifa ya Serengeti ambapo tunaangazia uboreshwaji wa miundombinu ya usafiri kwa njia ya anga na barabara kwa ajili ya watalii, namna ilivyochochea ongezeko la watalii kutembelea hifadhi ya Serengeti ambayo ni hifadhi bora mara 6 mfululizo barani Afrika. Hapa nipo katika uwanja wa ndege wa Seronera uliopo ndani ya hifadhi ya Serengeti. Uwanja huu umeboreshwa ambapo umekuwa na urefu wa kilomita 3.2 na kufanya uwanja huu uwe na uwezo wa kupokea ndege kubwa na ndogo za watalii. Mkuu wa hifadhi ya Serengeti Alex Choya amesema maboresho ya miundombinu imesaidia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa ongezeko la watalii katika hifadhi hii ya Serengeti.
Hapa Serengeti kwa siku tunapokea zaidi ya magari hata 1000. Magari mengi kwenye msimu, yani zaidi magari mengi sana. Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwetu ni endelevu, lakini pia uboreshaji wa miundombinu ya viwanja vya ndege umefanyika vizuri. Sasa tumekarabati sana, ndio maana nimesema kama uwanja wa ndege wa Seronera tumepanua na kuboresha na kufikia kiwango cha urefu wa kilomita 2.3 ili kuruhusu kwanza ndege kubwa ziweze kutua, lakini pia kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa ili kuendana na matakwa ya sheria ya mamlaka mbalimbali za nchi na za kimataifa. Kwa hiyo tumeboresha. Kwa hiyo tunazidi kuboresha miundombinu ya aina mbalimbali.
Watalii ambao wamefika katika hifadhi ya Serengeti wanafurahia kuwepo kwa huduma nzuri na bora katika hifadhi hii, huku wakiahidi kuendelea kuja kutembelea hifadhi ya Serengeti kila mwaka.
My name's Pranav. We are visiting from California in US. We've traveled a fair bit of world, and this has been by far one of our favorite places and vacation to come, actually. This is first time in Africa, never been here before, and we were just so happy to have this vacation. The people here have been amazing. They are very, very accommodating, always wearing a smile. The service has been outstanding. I can't say enough good things about it. We have loved our time here, just being in the nature, seeing the animal, following the migration. It's been one of the highlights of our travel. So really great. The nature, as we know, has been disappearing from us. Enjoy this while it lasts. It's been such a phenomenal experience to come and experience Tanzania in the most natural way you can. The facilities out here in Serengeti has been excellent. The hotels, the camps, has been so, so good. Ditch your Maldives vacation, come here instead. It's worth it. You'll not regret it.
My name is Gia. We're from California, and Tanzania is the best place I've ever been. It's so fun, has a lot of nature, and you can learn new things about animals that you've never learned before.
My name is Vihan, and I'm from Chicago, Illinois. And I feel like this has been one of the most exciting trips I've ever had. And all of the nature has been really, really exciting to see, especially the animals that usually we don't always get to see a lot because Illinois doesn't have that much nature in it. And to be honest, it's a really nice place because, well, the service was good, the people were nice, and It's been a great vacation seeing all the animals and having fun with my family.
Do you think one day you'll be back in Serengeti in Tanzania?
Yeah, I think I'll probably be back.
Brown from Sababu Safaris. And I just dropped off some of our guests, and we spent a few days in the Serengeti National Park. It's my favorite park in Tanzania always. It's always amazing. I love the vastness of the Serengeti. I think it's the best park to see the balance of nature and the circle of life, the Great Migration specifically. You can see the Big Five if you're lucky. It's just iconic, and it has a specific energy that I think you don't really feel in the other national parks.